Milango mitatu tu inayohusika na baraka zako zote ukiwa duniani. Milango mitatu. Ukiweza kustahimili kukaa vizuri na hii milango mitatu, yaani wewe kubarikiwa ni lazima. Namba moja, Mungu. Namba mbili, mzazi. Namba tatu, watumishi wa Bwana. Watatu tu. Yaani angalia, yaani ukikaa vizuri na Mungu, ukakaa vizuri na wazazi wako, ukakaa vizuri na makuhani wanaofanya kazi ya Bwana, hiyo milango mitatu ndio imeshika baraka za mwanadamu zote. Yaani watu wote waliobarikiwa duniani, chunguza hii milango mitatu: uhusiano wao na Mungu, uhusiano wao na wazazi, uhusiano wao na madhabahu. Kuna watu wanalitumikia kanisa, wanatumikia madhabahu wakati mwingine kuliko hata kazi zao wenyewe. Yaani kuna mtu unakuta kanisa kama hili, mkisema mna mchango wa milioni 20, yeye ana uwezo wa kubeba milioni 12 yeye mwenyewe. Mkisema tunahitaji tupate tofali 5,000, yeye mwenyewe analeta tofali 3,000. Yaani amejiungamanisha na madhabahu kiasi kwamba huwezi kumuondoa. Angalia watu wa namna ile, yaani milango yao huwa inakuwa wazi masaa 24. Kwa nini? Siri ya mafanikio iko madhabahuni pa Bwana. Kama umeelewa sema amen. Katika pitapita niliyozunguka humo, nimekutana na watu wengi sana ambao wako serikalini, wengi mno, hata siwezi kuwataja hapa. Lakini kuna watu watatu ambao walipewa ngazi za kitaifa ambao wanaishi Dar es Salaam, wawili wanasali kanisa fulani na wengine wanasali kanisa fulani. Kuna mmoja nilikuwa napata ushuhuda wake. Walijenga kanisa kubwa sana la ghorofa, lakini msingi wote wa chini alibeba yeye na ndugu zake watatu. Yaani watu mnaanza msingi, mnamimina ni pesa yake, anaagiza tu malori analeta, iwe ni nondo zinakuja, alafu kuanzia pale kwenda juu ndo Wakristo wengine wakashtuka, mbona kama hili kanisa litajengwa na mtu mmoja, wakaanza kujitoa. Yaani watu wakajikuta wanajitoa. Ukifika kwenye lile kanisa, watu wamebarikiwa, wana maisha mazuri, wana amani, wanamsifu Mungu, wanamwimbia Mungu. Yaani ukiangalia hata madhabahu unajua naam, wako watu wanaomjua Mungu aliye hai. Lakini mtu mmoja, na yule mtu alipanda vyeo kuanzia kipindi cha JK, kipindi cha Magufuli, kipindi cha mama, ameendelea mpaka mbele, mpaka amefika mahali amekuja amestaafu, lakini ameweka baraka nyingi za kutosha kwenye madhabahu ya Mungu. Ndio maana ukishaweza kujiungamanisha na Mungu na wazazi, watu wengi sana wanadharau wazazi. Mzazi ana nafasi ya kukubariki au kukulaani. Watumishi wana funguo za kufunga na kufungua, lakini pia Mungu aliye hai ndio anaweza kusema upite au usipite. Ukiweza kujiungamanisha na watumishi na madhabahu, maana kila wakati utakuwa unaombewa, kila wakati utakuwa unalitia jina la Bwana. Ndio maana nafundisha hivi kwa msisitizo. Kwa sababu gani? Najua watu wakifanya kazi na makuhani madhabahuni, milango ya baraka inafunguka yenyewe. Kama tuko wote sema amen. Anahubiri, angalia Mungu anasema nini na maisha yako. Yaani ukiwa hivyo utasonga mbele usiku na mchana. Sema amen kama umeelewa. Haya, sivyo tu. Anaweza akaja mhubiri. Hii itawasaidia kupima kwamba mhubiri amebeba madhabahu gani. Anakuja mtu anasimama hata uwanjani. Ukija ukahamia kwenye kanisa langu, utabaki jinsi ulivyo, utapanda viwango. Huyo anahubiri madhabahu ya dini. Uko sawa sawa? Hapo ngoja nikwambie. Unajua kuna watu wajinga sana kiroho. Kuokoka sio kutoka dini kwenda dini. Kuokoka ni kutoka kwa shetani kuingia kwa Yesu. Ukiona mtu anaulizwa umeokoka, ndio, nilikuwa nasali hapa, sasa ninasali hapa. Huyo